Mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana mmeamini kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia muhakikishe kwamba mnasema maneno yaliyokuwa ya kweli. Mkifanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusawazishieni mambo yenu, lakini pia atakusameheni makosa yenu yale ambayo mliokuwa mnayafanya kwa dhahiri na batili. Lakini natija, wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, kwamba yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufata maamrisho yake, lakini pia akamtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kufata utaratibu wa maisha aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad, faqad faza fawzan adhima, atakuwa amefuzu tena kufuzu kwenyewe kuliko kukubwa zaidi. Lakini natija ni nini? Natija ni kwamba ufanye kwa kuweka strategic kwamba baada ya hayo kuna maisha mengine ambayo ni marefu zaidi yanakuja baada ya maisha haya ambayo wewe upo. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkakubali kwamba kuna maisha mengine baada ya maisha haya, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnaongea yale ambayo hamuwezi kuyatekeleza kivitendo? Hakika ni jambo kubwa zaidi ambalo mnalolifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote inakuja kutoa mtazamo kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine yanayokuja. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, lakini kubwa zaidi mkaamini baada ya maisha haya kuna maisha mengine, mmefaradhishiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ambavyo walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, kama ambavyo walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Nia, shabaha na madhumuni na malengo yake ni kuweza kufikia daraja ya uchamungu. Kwa maana nyingine, unapofanya ibada lazima ujue kwamba unawekeza kwa ajili ya maisha ya kesho. Lakini haikuishia hapo tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullaha, mcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine, mnatakiwa muishi katika maisha haya ya dunia mkiamini kwamba maisha haya ni ya muda tu mfupi na wenye kupita, na maisha haya ni hadithi, lakini hadithi hii kila mmoja atasimuliwa juu ya matendo yake ambayo aliyokuwa anayafanya baada ya kuondoka katika maisha haya. Lakini na kila nafsi ni wajibu iangalie imetanguliza nini au imewekeza jambo gani kwa ajili ya kesho akhera, kwa ajili ya kesho baada ya siku ambayo aliyokuwa anaishi, au baada ya siku ambayo wewe unayoishi leo hii, au baada ya wakati ambao wewe ulioko hapa. Sasa ukitizama nadharia hii, Ya maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kwamba ametuumba na akatutaka sisi ndio tuwe viongozi katika ardhi hii, na akatutaka sisi ndio tuwe wasimamizi katika ardhi hii, anatufundisha kwamba pamoja na mambo ambayo tutakayoyafanya, basi tuweke masuala mazima ya ubinafsi wetu mbele,